Wakazi wa kata ya Kipeta wilayani Sumbawanga wapo katika hatari ya kupata magonjwa ya mlipuko kutokana na kutumia maji ya madimbwi, ikiwa ni siku chache tu baada ya kutokea maafa ya mvua na upepo mkali uliobomoa nyumba zao na kusababisha vifo vya watu wawili na wengine 49 kujeruhiwa. Sami Kisika ana taarifa zaidi.
Wiki moja hivi sasa tangia kutokea kwa maafa hayo ya mvua, imeshuhudiwa baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wakivamia maji kwenye madimbwi kwa ajili ya matumizi ya kunywa na hata kuoga, huku ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa ikitoa tahadhari kwao.
Natoa rai pia kwa wananchi kuchukua tahadhari kwenye magonjwa ya mlipuko, hasa ugonjwa wa kipindupindu pamoja na ugonjwa wa malaria.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Rukwa Joachim Wangabo ametembelea eneo hilo la maafa pamoja na kutoa misaada kwa waathirika hao, lakini pia akiwataka wananchi wa kata hiyo kuunganisha nguvu zao ili kuanza kutengeneza miundombinu ya shule ya kata ya Kipeta iliyozuliwa na upepo kwa haraka iwezekanavyo kabla shule hazijafunguliwa.
Fundi wote wa Kipeta waende pale shuleni tukarudishe miundombinu ile ya shule, kwa sababu shule karibu zinafunguliwa. Tufanye kazi usiku na mchana.
Jumla ya kaya 336 katika kata ya Kipeta zimekosa mahala pa kuishi baada ya kupata maafa hayo ya mvua, huku wakazi hao wakikabiliwa na changamoto mbalimbali ili kuweza kurejea katika hali yao ya maisha yaliyokuwepo hapo awali. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.